Spotlight.
Humu ndani moja kati ya mfalme kutokea ufalmeni. Mambo safi mzima.
Poa, unyama.
Kwa mimi nimekutambulisha kwa mbwembwe, umeitikia taratibu kwamba you are not excited.
Unajua unapokaribishwa kidogo inabidi uchunge, hata unakuwa excited mpaka wenyeji wanashangaa. Kwa hiyo inabidi uzoee kwanza kidogo.
Unakuwa uipokea like yo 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 yo.
Nipe dakika kadhaa za kuzoea.
Ndio mimi sasa mfalme mwenyewe kutokea ufalmeni.
Alafu unajua ufalmeni wake kuna mfalme mmoja tu.
Upokee hivyo. Okay.
Mpaka arithishe ule ufalme ndo kunakuwa na mfalme mwingine. Kwa hiyo sasa mfalme kutoka ufalmeni hapo unataka ni kuna naniliu namna ambayo inabidi urekebishe. Mimi ni nani? Prince.
Aha, lakini wote mnatokea kwenye ni Kings Music.
Sisi ni kina Prince. Yeah, of course, Kings Music. Lakini kuna kuwa na mfalme ule mmoja ambaye ndo CEO.
Aha. Lakini Prince pia ni wafalme wajao.
Ma Prince. Yeah, of course. Sasa kumalizia hiyo. Inabidi unyooshe maelezo.
Anyways, I'm just playing by the way. Bwana hongera sana. You are brand new joint ni kali sana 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 sana.
Bwana, shukran sana.
Ukaona ujipendelee uandike kabisa. Hivi kwa ulivyoandika kwenye Sijazoea, kuna kitu kimebaki kweli tutakipata kwenye nyimbo nyingine?
Yeah, vipo vingi sana. Yaani vipo vingi sana. Tena katika hizo engo ambazo kidogo ni za maumivu maumivu.
Okay.
Ndo kwanza hata ndo kwanza tunaanza.
Ndo kwanza tunaanza. Okay.
Yaani kabisa vipo vingi sana.
Sijazoea nilikusikia ukizungumza jana on one of your interviews ukasema kwamba ilikuwa ni true story ya your first love ndo alikufanyia hivyo.
Kabisa.
Ukawa hujazoea kabisa hayo mambo. Sasa mimi natamani nijue, wanasemaga kwamba ukishatendewa ubaya, ukitoka kwenye ule ubaya unaenda kutafuta mtu wa kumlipizia ule ubaya. Vipi wewe uliweza kufanya hivyo au uliona kwamba umesamehe maisha yaendelee?
Kwangu mimi haikuwa hivyo.
Okay.
Kwa sababu gani? Hata huu wimbo umepatikana kwa sababu niliingia kwenye mahusiano baada ya yale ya miyeyusho, niliingia kwenye mahusiano ambayo yakanifanya nijue kwamba kule nilikuwa nafanyiwa miyeyusho mingi sana.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoingia kwenye penzi jipya kidogo sasa nikaanza kuona kumbe mapenzi ni burudani, raha, mstarehe.
Okay.
Kwa hiyo sasa ndo nikaweza kugundua na kupata idea ya kuja kufanya huu wimbo kwa sababu ya yale ambayo yametokea huko nyuma.
Alright. Na nakumbuka siku ambayo ulitease ujio wa hii ngoma mpya, ulitease nyimbo mbili, uliposti nyimbo mbili.
Yeah, sure.
Imetoka moja. Ile nyingine pia inatoka lini?
Zote kwa sababu ni nyimbo zangu lazima zitatoka na mashabiki inabidi tu waendelee kusikiliza mziki, lakini imeanza hii kwa sababu pia waliiomba sana. Unajua mashabiki ndo watu wanaamua bana, tunataka hiki sasa hivi, tunataka kusikia hiki. Kwa hiyo nikaona kwa kuwa wamekiomba mimi ni nani nibishe.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ikabidi niachie huu wimbo kwa sababu wameutaka sana. Yeah, ndo tuko hapa sasa hivi.
Ikatoka. Anyways, wanasemaga kwamba ukitoa nyimbo ambayo iko na true story alafu in one way or another watu wakajua kwamba that was a true story, DMs za story nao wakielezea ambayo wameyapitia waga zinakuja kuja kwamba okay, kama umeniimbia mimi kama nini, so umezipokea DMs za namna hiyo?
Yeah. Sana yani.
Okay.
Sana. Kwa hiyo nimeweza hata kupata story nyingine yani na wish kwamba pengine wimbo ungekuwa hujatoka, kuna story ambazo watu wamekuja wananiambia walioyapitia na wenyewe au wengine wanayapitia bado hawajaweza kuyakwepa, na nikatamani kidogo hata nisingekuwa nimetoa nikaongeze vipati fulani hivi.
Okay.
Lakini tuko vizuri kwa sababu watu wamependa na watu wameenjoy, kwa sababu ni uhalisia ambao watu wengi wanakutana nao au wamekutana nao. Hata wewe pia inawezekana umekutana nao.
Okay.
Kweli?
Hapana.
Kabisa.
Sijakutana nao mwanangu.
Acha.
Sija experience hayo bado. Asini include kwenye stories zake. Mimi sija experience. Lakini unajua I'm curious katika stories ambazo umekutana nazo za watu wakishare mateso ambao waliyapitia kwenye mapenzi. Wewe ni story gani ama ni tukio gani ambalo umelisikia likakuacha like ha, bado ukaendelea kuwepo kweli baada ya hii?
Nadhani mengi sana yako kwenye wimbo, yani mengi sana yako kwenye wimbo, lakini kubwa kuliko wauni wanacholalamikia ni ile ambavyo wanajitoa sana, yani vishilingi wanavichanga afu wanawapa wachumba zao na nini, afu mwisho wa siku wanachukulia poa na wanaona kama vile una nini wewe.
Wanawachuna tu.
Kwa hiyo yani wauni na wauma sana, yani hiyo imekuwa imekuwa na watu wengi zaidi.
Okay.
Yeah.
Anyways, mimi natamani pia nijue, turudi kwenye swala zima la the way ambavyo unaandika ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikutambulisha sana kwa watu. Ni moja kati ya engo ambayo watu wanakukubali nayo sana. Alizungumza Ali Kamwe, lakini sio mtu wa kwanza namsikia akisifia uandishi wako, unajua. So mimi natamani nijue zile comments za kwamba you can write well zinakuja na faida gani kwenye upande mzima wa kibiashara zaidi.
Kwenye upande wa kibiashara unajua, before sijaanza rasmi kushiriki kwenye album ya Alikiba Only One King, before hata Alikiba hajasema huyu Vanilla ni mwandishi wa Utu, unajua nilikuwa natafuta platform.
Okay.
Nilikuwa naamini naweza nikamwandikia msanii na wimbo ukafanya vizuri. Kwa hiyo kuna wasanii kadhaa ambao mimi nilikuwa nawatafuta before hapo sasa, kwamba bwana na wimbo nataka nikupe ufanye, itakuwa noma sana.
Ikupe.
Ile imani ya msanii, yani kwanza yani yeye ni A-list, alafu anaona wewe, sasa huyu yeye mwenyewe tu ana wimbo mkubwa, alafu aniambia mimi nataka niandikie wimbo mkubwa vipi? Unajua aga kuna hizo. Kwa hiyo yani mafikizolo kona kona zilikuwa nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda, nilivyokuja kupata nafasi ya kufanya kazi na Ali kwenye Only One King, na baada ya hapo comments zikawa nyingi, Utu ikawa hivyo viral everywhere Utu.
Yeah.
Baada ya pale nikafanya project zingine tena, na ndio hivyo watu ambao wanakukomentia kwa mazuri wanasema wewe ni mwandishi mzuri, kwa sababu wanasikia na wanaendelea kuamini, na kwa ni nzuri kibiashara kwangu kwa sababu kwanza watu wengi zaidi wanazidi kuniamini na kuamini kwamba tunaweza tukakaa mezani na tukatengeneza kitu kizuri, na ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika sana. Nashukuru Mungu, kazi ambazo nimeanza kushiriki kama mwandishi kwa wasanii, kazi ambazo nimewaandikia hatujafanikiwa kupata kazi ambayo ni ya kawaida.
Okay. Zote zimekuwa noma.
Standard zina meet, yeah.
Of course.
Yeah.
Ni amazing sana. Ni quality fulani hivi ambayo mtu mwingine pia akiona inazidi kumvutia zaidi na zaidi.
Kabisa kabisa.
Sasa mimi natamani nijue wewe as a songwriter, nafikiri changamoto ulikuwa unazisikiaga za wanao wengine ambao wanaandika ngoma za watu, right, kwamba kuna masuala ya kutokupeana pesa, kuna masuala ya kutokupeana credit na vitu kama hizo hapo.
Yeah.
Wewe binafsi waga unadili vipi na changamoto kama hiyo as a songwriter?
Kwangu mimi kiukweli, kwanza mpaka tunafanya kazi tayari tushakubaliana tunafanya kazi kwa misingi gani, kwa makubaliano gani.
Okay.
Kwa hiyo linapokuja swala la kwamba tunaenda kutengeneza kazi, ina maana mimi ninakuwa najua ni nini nataka, kwa sababu wewe kwanza ndio inabidi ujue unataka nini.
Okay.
Unataka hela, unataka platform au unataka lifetime percentage, ni wewe sasa kulingana na makubaliano ambayo mmeyaweka.
Okay.
Kwa hiyo mimi kiupande huo hainipi shida, hainisumbui kwa sababu kwanza na management pia ambayo inaweza kuhandle hivyo vitu, na mpaka tunakuja kufanya kazi kila kitu kiko proper. Kwa hiyo nashukuru Mungu, hiyo changamoto tushaiepuka.
Changamoto kama hiyo unakuwa haukutani nayo. Okay. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unaandika sana, kwa hiyo hata session zako za studio inaweza ikawa zinakuwaga fupi fupi. Hebu tuambie, wewe inachukua time gani kuweza kumaliza wimbo, yani kuandika na kuingiza vocal?
Kiukweli zamani wakati yani niko zangu tu na push hivi hivi, yani vile watu ambao hawajaniamini sana, producer ambao nilikuwa na record nao au ambao nisha record nao, yani wanajua tulikuwa tunatumia yani muda mchache, nusu saa tu tushamaliza, kwa sababu kila kitu nilikuwa tayari nakuwa nacho. Kwa hiyo inabakia swala la kurekodi tu.
Okay.
Sasa tushamaliza kila kitu hapo, producer kashapiga beat, uharaka wake tumeua, yani ni chap kwa. Lakini sasa hivi inanichukua muda sana. Inanichukua muda sana kukamilisha kazi, kwa sababu kwanza kuna ile vile ambavyo naona watu wananiamini sasa hivi, na wengine wana kama Ali Kamwe alivyo yuko kwenye media na anasema Vanilla noma noma noma. Kwa hiyo lazima pia mimi nikae niandike kazi na nihakikishe kila mstari ambao nauandika na vile ambavyo nawasilisha, kwa sababu imani ya watu ni kubwa sana. Kwa hiyo sitamani pia kupata kitu cha kawaida alafu baadaye wakachekwa huko, bwana wewe ulisema wewe umetudanganya na nini na vitu kama hizo.
Anaandika, kaandika nini hapa?
Kwa hiyo sasa hivi ufanyaji wa kazi kidogo nachukua muda kwa sababu ya watu wengi ambao tayari wana imani na mimi.
Okay.
Kwa hiyo sitamani hata nipate point ambayo itakuwa ni ya mimi kukosea.
Okay.
Yeah.
Na pale Kings mimi natamani tu nipe kaka. Na sitaki useme wote. Nataka uniambie ni nani ambaye waga una enjoy naye sana kufanya naye session studio. Siko hapa kugombanisha na ndugu zako.
Okay, sawa. Nimefanya kazi na Ali na enjoy kufanya naye. Nimefanya mtu wa kwanza kabisa nimeanza kufanya naye wimbo, yani tumeingia studio tunafanya session kabla ya mtu yoyote, alikuwa ni Tony.
Okay.
Kwa hiyo kwa na enjoy sana kufanya kazi na Tommy kwa sababu yani ile unajua noma. Lakini nilipokuja kufanya kazi na K-Tuga vile the same. Yani in short ni kwamba kila mtu ana namna yake, yani mkiwa mnafanya session, yani kuna ka enjoyment fulani kila mtu anakuwa nako ambako ukiwa na Tommy akawezi kuwepo, ukiwa na Tuga unajua pale, unajua tukiwa studio pale kila mtu ni kama comedian.
Session, okay. Okay.
Yani kuna vichekesho vingi sana. I wish zile session sasa hivi tuwe tunazirekodi kwa sababu tunaweza kuwa wachekeshaji wazuri sana.
Kwa kweli.
Moments nyingi sana ambazo huwa ni za kuenjoy. Kwa hiyo kila msanii huwa ana namna yake ambayo anafanya mimi nakuwaga na enjoy sana tukiwa tunafanya session.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi natamani nijue kwanza. Kuna story ambayo tunaijua wengi kwamba mtu wa kwanza kukuambia uje Dar, ulivyofika aliacha kupokea simu. Hivi maisha yalikuwaje baada ya kuacha kupokelewa simu kwenye jiji la watu?
Ukilinganisha kwamba mji wenyewe ndio kwanza nilikuwa nafika, mji mzito, mji mgumu, hamna anayemjua. Alafu ndo hivyo usiku wa manane imefika saa 7 pale Ubungo. Bwana, unapiga simu hazishiki, haziokotwi. Alafu hapo kila mtu anayekusogelea unamuona kama mwizi tu, unajua yani da noma.
Mwizi ushaambiwa Dar es Salaam ilivyo.
Kwa hiyo kiukweli ilikuwa tough, haikuwa rahisi, lakini kwa sababu tu kuna ile kuamini, kaamini kwamba naweza nikafanikiwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo nikakaza situation ya kwenda kwa guest kudandia kwa wana, mwisho wa siku kajipata kwa namna kadhaa, ukawa na geto lako.
Here we are.
Haikuwa rahisi, watu wanaelewa.
Mji wa Dar es Salaam sio mji wa mchezo mchezo.
Da, haikuwa rahisi, yaani noma sana.
Okay. Hivi sasa hivi unazungumza na yule mtu ambaye alikutelekeza Dar es Salaam?
Tunaongea vizuri tu,
Na yameisha.
yaani hata kwanza hatujawahi kuiongelea hiyo situation kabisa, yaani hata hatujawahi, kwa sababu unajua kwa namna moja au nyingine yeye yuko katika safari yangu, pengine pasipo yeye kuwepo pale mimi nisingekuwa hapa nilipo.
Aha. Okay.
Kwa hiyo ningekuwa zangu Mwanza, nimetulia, nimepoa.
Umerelax.
Lakini kwa sababu ya yeye kunipush ile, bwana njoo, wewe usiwaze na ghetto na ghetto, ndio mimi kutoka nikaja. Kwa hiyo yeye pia yuko katika safari yangu ya kwenda kwenye mafanikio, yeye pia yuko pale.
Okay.
Kwa hiyo hatujawahi kabisa japo sio washikaji wa karibu sana, lakini hatujawahi kuiongelea hiyo. Kwa hiyo tukikutanaga tu, oh, inakuaje, safi safi unyama, bwana, hivyo story za hapo na hapo basi kabisa.
Okay. Anyways, tuachane na ndugu yetu aliotelekezea mwenetu ila akatufanya mpaka leo yuko hapa na yuko ni moja kati ya member wa Kings Music. Mimi natamani nijue bwana. Bwana, kuna huyu ambaye ni presenter, anaitwa Elmando. Nafikiri unamjua Elmando. Elmando alisema kwamba Vanilla ndio mrithi wa kiti cha Ali Kiba, kwamba siku Ali Kiba akisema step down, wewe ndo unaenda kuwa king.
Yeah, namjua.
Kwa asilimia ngapi unakubaliana na statement ya Elmando?
Unajua amesema mimi ndio naweza kuwa mrisi siku Ali Kiba akisema bwana naondoka, alafu Ali Kiba ndo atapandisha mtu, si ndio? Lakini mimi kwanza na appreciate vile ambavyo watu wanakuwa wananiongelea kwa mazuri, wananiongelea kiukubwa, kwa sababu hiyo pia ni imani ambayo wananiamini, na appreciate sana. Lakini all in all, hata rais pia ambaye wanamweka pale kuwa rais ni wananchi, ni watu ambao wao ndo wanaamua wamweke nani, wasimweke nani, wampandishe nani, wamshushe nani, ukiacha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Yote yanaweza akawa kweli, lakini waamuzi wa mwisho ni wale ambao wanapokea mziki wetu, ni wale ambao wanatusupport.
Okay.
Kwa hiyo yuko sawa, kwa sababu yeye ni moja kati ya wale watu ambao wanasupport kazi zangu. Kwa hiyo wakiwa wengi ambao wananiamini kwa kiasi hiko, naweza kuwa mtu yoyote. Kwa hiyo nazipokea hizo baraka kwa mikono miwili.
Okay. Yeah, kweli. Baraka zimefika za Vanilla kuwa next king wa Kings Music. Anyways, unajua kuna kuwaga na hii issue kwenye record labels, mfano kwa kuwa uko Kings, Ali Kiba is your favorite na ni moja kati ya mtu ambaye amefanya mengi mazuri kwako, kwa hiyo una kila sababu ya kumkubali na kumkingia kifua.
Sure.
Wakitokea watu wakamsema vibaya, mara nyingi kwenye record labels nyingine tumekuwa tukiona wale wasanii wake sasa ambao wako chini yake wanasimama sometimes kureact kwa ajili ya yule mtu.
Yeah.
Hichi kitu kusema ukweli sijawahi kukiona Kings. Huwaga Ali Kiba anakataa kwamba niacheni nipigane vita zangu, au ni nyie mmeamua kwamba lifestyle yenu iwe?
Unajua kuna vita ambazo yani kiubinadamu ni kwamba inabidi unasimama na mtu ambaye uko naye upande mmoja.
Okay.
Yule ni bosi wangu. Kuna vita ambazo unaona kabisa hapa inabidi na mimi niende front, yani noma kabisa. Lakini mimi mpaka sasa hivi sijai kuona vita kubwa ambayo yani King anashindwa kuihandle, kwa sababu yani kuna vita vita tu vidogo vidogo ambavyo ameshakutana navyo sana.
Okay.
Alafu unajua yuko miaka 20 sasa hivi kwenye game. Kwa hiyo vita ambazo nimeziona ni vita ambazo amekutana nazo labda wakati ana miaka 3 kwenye game. Kwa hiyo hakuna vita hiyo kubwa ya kulazimisha sisi wasanii tuingie front kuanza kufanyaje.
All right.
Hatujakutana nayo. Ile ikitokea tuko pale.
Kifua mbele.
Kabisa, kwa sababu ya yule ndo CEO anatufanya sisi pia tuendelee kushine.
Vita itapiganwa.
Kwa hiyo hatakiwi kabisa kusumbuliwa. Kwa hiyo kitokea hiyo vita kubwa ambayo kwamba yani sasa inabidi tuende kifamilia, tuko pale.
Okay.
Lakini hivi vita vidogo vidogo hivi,
Okay. Mimi natamani nikurudishe kwenye Lala bwana, uliofanya na B2K.
bwana
Bwana we, ile video kwanza ulitushtua.
bwana.
Lakini mimi natamani nijue wakati unafanya ile video ulitegemea kwamba reaction ya watu itakuwa hivi, na ulikuwa umeshajiandaa kwa majibu yote ambayo yalitoka, au kuna jibu jipya ambalo lilitoka ukasema wa?
Kwanza unapofanya kitu unaowapelekea pia ni watu ambao wanaweza kujudge kwa kila mtu kwa namna yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwanza wewe kisaikolojia unatakiwa ujue kwamba hiki kitu nakipeleka ni sanaa. Mimi nafanya sanaa ndio, lakini hii sanaa kuna watu ambao wataipinga na kuna watu ambao wataichukulia tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo hayo yote nilikuwa nayo kichwani.
Okay.
Na swala lilivyoenda viral baada ya mimi kupost, yale ambayo nilikuwa nawaza yatatokea yalitokea.
Ikatokea.
Yale ambayo nilikuwa najua kabisa watu watasema walisema, na mimi nilikuwa kupitia comment naangalia kitu gani ambacho sikukiwaza lakini sikuona.
Okay.
Yeah.
Anyways, mimi natamani nijue sasa moment za kuvaa lile shela, yani ilikuwaje? Location ilikuwaje? Alafu idea ilikuwa ni ya kwako kuja na creativity ya aina ile? Yaani kulikuwa na ugumu gani? Kwa sababu it's not easy kwa wewe mtoto wa kiume kuvaa shela, itakuwa tu ilikuwa inakusumbua kwa namna fulani. So mimi natamani nijue tu wakati wa kushoot, sisi ilikuwaje? Nini kilikuwa kinaendelea location?
Wakati ya kushuti kwanza, unajua kila mtu alikuwa anafanya utani na mimi, unajua kila mtu alikuwa ananitania kwa namna yake ambavyo yeye anaweza, lakini mwisho wa siku ni kwamba tulifanya kile ambacho mimi nilikusudia kukifanya au ambacho nililenga kukionyesha katika ule wimbo, mwanamke kuvaa suti alafu then mimi nikavaa shela.
Okay. Suti. Okay.
Yeah, ni kwa sababu tu hiyo ilikuwa pia kwa wale wanawake ambao ni wapambanaji, unajua. Ndio maana unajua siku hizi bwana, unakuta wewe umempenda mtu ambaye unamzidi kipato, unamzidi wife, unamzidi wadhifa pia na ustaa unamzidi, unajua. Lakini kwa sababu una mapenzi na nini, na yeye mambo yake hajakaa sawa, unakuwa unahakikisha vitu vitatu vinaenda sawa nyumbani, bills ndogo ndogo unalipa, familia inaenda kwa sababu yako.
Okay.
Kwa zamani kidogo ilikuwa ni tofauti, kwa sababu wanawake walikuwa ni nyumbani, wanaume ndo wanatoka kutafuta, wanawake wanahakikisha nyumba iko safi na nini, watoto wako sawa. Lakini sasa hivi wanawake pia ni wapambanaji. Nadhani tuna mfano mzuri, president, yeah, kwa hiyo vitu kama hizo.
Yeah. Samia, yeah.
Kwa hiyo unakuta yale mapenzi na kila kitu, lakini bado mwanamke anamheshimu mwanaume wake vizuri kabisa.
Uone yehe, kwa wanawake ambao ni wapambanaji.
Ndo message ulikuwa unaiportray.
Kwa hiyo wanasimama katika position ambayo ilitakiwa asimame baba kwa mapenzi, na wanafanya kila kitu na bado mambo yako fresh na heshima bado inakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Okay, hapo hapo kwenye kuzidiana umri, kipato na wadhifa. Mimi natamani nijue Vanilla, uko tayari kuwa na mtu ambaye amekuzidi vitu vyote hivyo and you're good with that?
Why not? Ina maana kama siwezi kupenda kuwa na mtu ambaye amenizidi kipato yani no.
Mashangazi.
Siku hizi vijana wadogo tu miaka 22 ana
Sasa miaka 22 atakuwa hajakuzidi umri.
sasa kunizidi umri hilo ni swala jingine. Lakini kipato inaweza, kwa sababu maisha tu yanabadilika. Okay, mnaweza mkawa kuna watu ambao walikuwa tayari wako kwenye ndoa, mwanamke hakuwa na kipato kikubwa kama mwanaume wake, akaja kuwa na kipato kikubwa kuliko mume wake.
Okay. Yeah.
So it means ni kwamba inatakiwa waachane kwa sababu mwanamke yuko juu.
Hapana.
Chote kila kitu tunachokifanya ni kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kila kitu. Kwa hiyo mimi na enjoy kwanza sasa hivi. Kuna vitu nitakuwa sihangaiki, si wigi si na nini, anaweza kufanya mwenyewe. Kwa hiyo ni unyama kabisa, lakini
Kwa hiyo wewe moja kati ya factor ambayo unaizingatia kwenye kuwa na mahusiano na mtu ni kwamba umri inabidi awe ni mdogo kwako.
hapana, hata tukiwa same age.
Mimi nazungumzia mkubwa kwako. Wewe unaweza kuwa na mtu ambaye amekuzidi umri na limit yako ni miaka mingapi ya kuzidi?
Sasa mbaya zaidi ni kwamba nisiongelee kesho. Unajua wewe, ngoja nikwambie kitu hapa.
Never say never.
Unajua wanaosema mapenzi upofu walikuwa na maana kubwa sana.
For real.
Kesho hapa naweza nikawa sioni sisikii na mtu amenizidi miaka 3 4, yani na mimi naona sawa kabisa na napata amani.
Interview zako za kukana unaziangalia unasema he?
Na yeye sasa, afu sasa ni kwamba binadamu anakuwa anatafuta hii interview, ataanza kuikata iko kipande na ataiposti na atailipia waone watu wengi we.
Yaani wanakuja kukufunga.
Kwa hiyo bwana, as long as tu ni kwamba mapenzi yapo na hatuishangazi jamii, fresh.
Fresh. Basi sawa bwana Vanilla, hivi mpaka sasa hivi umeachia ngoma ngapi? Tukianza kuhesabu kabla hata hujaingia Kings, yani tangu umeanza safari yako ya muziki.
Kabla sijaanza safari yangu ya muziki, okay, tangu nimeanza, wimbo wa kwanza niliachia ni Bambe 2019 hiyo, tarehe 15 mwezi wa kwanza,
Tangu umeanza. Hiyo haisahaulikagi kabisa.
ni Bambe, nikaachia wimbo. Alafu baada ya hapo nikawa nimeshinda mashindano ya Empower Africa yale.
That I know.
Nikafanya project ya pili ambayo inaitwa Kolo mwezi wa 3 nikawa nimeachia project. Mwezi wa ngapi tena hiyo? Mwezi fulani hivi kama wa 6 hivi nikaachia project nyingine inaitwa Inauma. Baada ya hapo nikaja kuachia project 2020 African Ladies. Alafu baada ya hapo nikaja kuachia project inaitwa My Life. Baada ya hapo nikaja kuachia project inaitwa Kifo. Nikaja kuachia acoustic inaitwa Nilimpenda, no, Pendo Langu. Baada ya hapo sasa ndo nikaanza nikawa signed Kings.
Ukaachia Listen to Me.
Listen to Me EP ngoma 6. Baada ya hapo nikaachia remix ya Unanistiri kutoka kwenye Listen to Me EP na Kayumba. Baada ya hapo nikaachia For You featuring Angela.
Yeah.
Baada ya hapo nikaachia Shika featuring Baddest.
Baddest.
Baada ya hapo sasa tuko hapa, sijazoea.
Yeah, ila tunakudai video nyingi sana Vanilla.
Yeah, sana.
Nini kile happen kwenye video ya For You?
Na
Kwa sababu tunajua ile ilishutiwa kabisa ile video. Ilienda wapi? Nani nani Vanilla?
mambo yalikuwa mengi, material yakaenda huko yalikoenda kusafiri, yakapoteana.
Okay.
Kwa hiyo sasa tukaona pengine watu hawakutamani kuiona hii.
Msitusingizie sisi video tulitaka kuiona.
Kwa hiyo bwana, video ikashindikana kwa namna hiyo.
Okay. Sawa bwana. Kwa hiyo tutegemee au ndo haitokuwepo sasa hivi tuna focus kwanza na haya mengine mapya.
Kwa namna ninavyoona ambavyo wanazidi kuiomba ile video, mimi natamani iwepo, lakini sasa mambo ni mengi, nyimbo ni nyingi na video inatakiwa ziwe
Itabidi ishutiwe.
Nyingi.
Recently, unajua sijazoea video hapo, watu wanakuwa bado wako na hamnayo. Kwa hiyo mimi naona huu mwaka kidogo nina videos nyingi za kufanya kwa sababu kuna nyimbo nyingi za kuachia hapa.
Okay. Okay. Wanasemaga kuwa na mahusiano na msanii ni kazi sana. Kwa sababu mfano wewe katika ngoma zote ambazo utakuja kufanya na watoto wa kike, hata awe amekuzidi umri, hata awe amekuzidi chochote, hata awe mnaendana au ni mdogo, lazima watasema umetoka naye kimahusiano. So mimi natamani nijue, hivi kipindi unafanya ngoma na Anjella ulikuwa kwenye mahusiano na yule mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, reaction yake ilikuwaje kipindi ambacho unaambiwa unatoka na Anjella?
Mimi Anjella sikuwa naye kwenye mahusiano.
Yeah. Stories zilikuwa hivyo, haujawahi kuona kwenye mahusiano na we know that.
Yeah, stories zilikuwa hivyo. Yeah, stories zilikuwa hivyo na tulikuwa ni wana kabisa yani, afu sisi tulikuwa tunaona bwana, kumbe wanasema hivi bwana, fresh tutafanyaje sasa ndio. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na kwa bahati nzuri au mbaya mimi bwana mahusiano serious kusema na mahusiano sina.
Okay.
Kwa hiyo hata haikunisumbua, kwa hiyo nilikuwa naona fresh.
Okay. Fresh.
As long as tu ni kwamba watu wana enjoy for you na wanaona kwamba tulichokifanya kwenye for you ni kinaelekea mahusiano. Yaani wanaona tumeimba kiasi kwamba hawa ni wapenzi.
Oh, na mngetoa video ndo ingekuwa ni noma zaidi. Yaani natamani sana hiyo video ingetoka pia watu waone ule ukaribu, ndo stories zisingekufa haraka. Anyways, ilikuwa ni project kali sana. We thank you for that.
Shukran.
Lakini tunatamani tujue pia more collabs za watoto wa kike pia plans zipo au ndo tuna focus kwanza na
Collabos na watoto wa kike tumeanza na Anjella. Collaborations pia niko nazo. Nadhani ni timing tu ya kusema kwamba huu wimbo sasa hivi unafaa utoke, huu wimbo unafaa utoke, lakini zipo zimefanyika.
Okay. Okay.
Swala la timing na muda.
Okay.
Yeah.
Mwaka umeanza, tulishakusikia kwenye EP. Mwaka huu vipi sasa tunaweza tukutane na album hapo katikati au tutakutana na back to back au tutakutana na EP?
Natamani kufanya EP then album.
Okay.
Kwa hiyo natamani ifuate tena EP alafu then focus iende kwenye album. Na kwa sababu tena sasa kwangu mimi sio swala la kusema kwamba nitaanza kutafuta nyimbo, yani manyimbo yapo, ni kusema tu kwamba album yetu iwe na nyimbo ngapi, 20 au 25.
Okay. Ni kupanga tu hii ikae. Okay.
Kwa hiyo natamani EP kwanza ifuate, alafu baada ya hapo focus iende kwenye album.
Kwa upande wa watu ambao wanajua ama wako vizuri kwenye ngo fulani, siku zote wanaojuaga watu ambao ni bora pia, ama kwa upande wao wanawaona bora pia. Kwa generation ambayo uko wewe, generation ya kwako, ni songwriters wangapi ama ni wakina nani ambao wanakufurahisha kwenye uandishi wao apart from you?
Wasanii wengi wananifurahisha na kila mtu ana kitu chake na yani hakuna idadi ya kutaja hapo, ni wote.
Yeah, no, nataka uniambie watu ambao wanakufurahisha basi.
Okay. Kuna Treyzah anaandika vizuri, kuna Ibra anaandika vizuri, Dayo pia anaandika vizuri, Bruce pia anaandika vizuri.
Okay.
Sasa hii inakuwaga mbaya kwa sababu wakati ambao unasikilizaga nyimbo za watu hapo unakuwa, alafu ukishamaliza sasa unaanza nimesahauje kumtaja fulani,
Mbona sikumtaja fulani? Ah.
alafu na list ya watu wengi. Kuna Dawei pia anaandika vizuri.
Ni wengi tuseme.
Wanapotea ila ni wengi sana, ni wengi sana. Alafu unajua mimi nasikiliza sana ndugu zangu ambao kuna Kondela pia anaandika vizuri.
Yeah.
Mimi nasikiliza sana generation ambayo imenizunguka kwa sababu wana vitu vingi sana, na sasa hivi wasanii yani ni wanoma sana, yani wanaandika sana.
Okay.
Kwa hiyo yani nasikiliza wasanii wengi sana, na sio kusikiliza tu, mimi huwa na share sana pia katika Insta stories zangu. Sometimes hata kama nikiwa sina project na shareaga kabisa pale home.
Okay.
Au unakuta msanii sijuani naye na na share na mention kwa sababu tu nakuwa nimeona kitu ambacho anacho ni kikubwa na ana uandishi mzuri.
Okay.
Kwa ambao wananifuatilia wanajua kwa namna ambavyo mimi pia na support vijana wenzangu ya.
Yeah. I'll support wenzio, yeah. Okay. And that's great.
Kwa wapo wengi. Wengine tu nitakuwa nimewasahau hapa kwa sababu hivi ndivyo mambo yanakuaga.
Hizi kamera zinakuwa na tabia ya kusahaulisha watu.
Yeah, of course kabisa.
Anyways, Vanilla, mimi natamani nijue katika sessions za studio kuna kuwaga na vitu vingi sana. Ni moment ipi ambayo huwezi kuisahau ukiwa studio? Wewe mnakutanaga na vingi kwa sababu kule ndo maisha yenu, ndo ofisini kwenu tena.
Niongelea zamani au ya sasa hivi?
Yoyote as far as ulipitia ukiwa studio.
Moment ambayo siwezi kuisahau ya studio, niliingia studio, yani ni kwamba yani nimetoka shule,
Okay.
alafu mjomba wangu alikuwa producer, umeona, studio iko pale pale nyumbani, yeye mwenyewe ni msanii.
Okay.
Kwa hiyo mjomba wangu mimi alikuwa aniamini sana, yani in short tu hakuwahi kuniamini huko before, sijui sasa hivi, sijui.
Okay.
Kwa hiyo bwana, kwa sababu yule msanii alikuwa anafanya wimbo, alikuwa ni mwana hip hop, alikuwa anafanya wimbo na akawa ametaka mimi nifanye, japo mjomba wangu ndo alikuwa hataki.
Okay.
Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba mimi mjomba wangu kaniita ile njoo. Yaani unajua mtu ambaye hataki ufanye kitu, ila ni kwa sababu mtu kataka ufanye kitu.
Yeah. Anakuita anyhow.
Nimefika tu anatakuwa niimbe, nini nishasahau. Wewe unashindwa kuimba tu hivi sina nini nini. Ah, wala kaniambia toka wewe huwezi kufanya. Nilikwambia huwezi kufanya huyo.
Kwa alikufanya makusudi ushinde uonekane uwezi.
Ah, noma sana.
Unajua fun fact kuhusu haya maisha ni kwamba mjomba alikuwa anaimba na yeye hajafika ulipo sasa hivi, uko hapo pamoja na kwamba hakukuamini.
Ya, hiyo inatokea mara nyingi sana. Ndugu zetu huwa wanakuwa mstari wa nyuma sana kutuamini. Ni mara chache sana ndugu zako kukuamini moja kwa moja, yani waga ni bahati sana hii.
Okay.
Kwao ni swala la kawaida tu.
Okay. Unadilije na zile DM za wadada ambao wanakuja wakielezea hisia zao kwenye DM zako? Huwaga unafanyaje? Unajibu au unaacha kujibu, unazisoma afu unavunga, au wewe unawezaje kuzihandle zile kwa sababu unajua ni nyingi?
Mimi kiukweli katika kitu ambacho najitahidi pia ni kujibu DMs.
Okay.
Kwa sababu watu wengine hawawezi kuwasilisha mawazo yao moja kwa moja kwenye comments. Watu wengine wanakuwa na ideas za tofauti ambazo wanahitaji kushare na wewe privately. Kwa hiyo katika kutafuta hilo unakutana na DMs za watu mbalimbali, kila mtu anakueleza kile ambacho yeye anafeel kwa wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo mimi huwa najibu kila DM kulingana na ni nini unahitaji, lakini kwenye upande wa hisia huwezi ukakizi hisia za kila mtu. Yeah, kwa hiyo tunajibu, lakini ndio hivyo, huwezi kukizi hisia za kila mtu kwa engo ambayo wewe umeuliza.
Yeah, wadada endeleeni kutuma DM, huenda ikawa asikizi za kila mtu ila akakizi za kwako. Umeninyima ruhusa ya kukugombanisha nao.
Ni sawa.
Anyways, Vanilla bana, mimi natamani pia nijue kuna story ambayo ilikuwa inaendelea kwamba Kings, msanii wenu akitoa ngoma, yani mmoja wenu akitoa ngoma, especially kwa nyie ambao sio Ali Kiba, Ali Kiba naye anakuja kutoa ngoma afu inakuwa inawapoteza nyie hamsikiki tena. Ilikuwa ni lawama sana. Nafikiri hilo swali pia umekuwa ukilijibu. Lakini mimi natamani nijue baada ya hii ngoma kutoka, kuna ngoma inatokea tena Kings au tayari mlishazungumza na kuona ile changamoto ya kwamba mnapandishiana ngoma ina solve vipi?
Ngoma inatokea Kings, yani sijaelewa, yani kuna ngoma inatokea Kings kama Kings wasanii wote ama?
Yaani kwamba ya, no. Yaani mfano Ali Kiba kuachia project anytime soon baada ya wewe kuachia kwako kama ambavyo imekuwa ikitokea nyuma huko.
Sasa mimi nitakujibu vizuri, ila kabla sijakujibu nataka nikuulize kitu. Wewe unaweza kusikiliza nyimbo moja kwa siku hiyo hiyo mpaka ukaenda kulala?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo sasa kumbe anaweza Ali akaachia wimbo, Tommy akaachia wimbo na Vanilla akaachia wimbo,
Na K2 akaachia.
na zote ukasikiliza. Alafu then sasa hapo ni kwamba unakuwa umesikiliza ya Abdu, unakuwa umesikiliza ya Tommy, unakuwa umesikiliza ya Vanilla, na zote ikawa ni fresh.
Okay.
Changamoto tu inakuja pale watu ambapo wanaamini kwamba kwa sababu nyinyi mko lebo moja, yani hamtakiwi kuachia nyimbo zenu wote kwa siku moja. Ni kwa sababu ni imani za watu. Lakini kwa siku na siku moja unaweza ukakuta wasanii karibia watano wanaachia wimbo siku hiyo hiyo, huyu anaachia, huyu anaachia, huyu anaachia, na inakuwa fresh tu kwa sababu wale hawako pamoja na mashabiki wanaipokea hiyo kawaida tu.
Yep. Yep.
Lakini ni kitendo kile kile ambacho kinafanyika. Nyinyi ni wasanii na plans, unajua kila msanii anakuwa na plans zake.
Yeah.
Kwamba mimi nataka ni labda tuseme tarehe 15 mwezi unaofuata niachie kazi kwa target zangu hizi na hizi. Abdu naye ka plan tarehe hiyo kwa target zake. Yaani nyinyi mmemeet target.
Okay.
Kwa hiyo mnaachia tu kazi. Mimi naona ni sawa tu.
Okay.
Kwa sababu watu hawawezi kusikiliza nyimbo moja kwa siku.
Okay. Kwa hiyo upande wenu zile comments zilikuwa haziwasumbui kabisa, mlikuwa mnaona ni sawa.
Unajua kuna muda ni kwamba tu kwanza kitu kama hicho kilikuwa hakijazoeleka. Kwa hiyo kulingana na wewe unataka nini, unaweza ukayumbishwa na maneno, ukaona si sawa, kumbe ulikuwa sawa, au ukaendelea kufanya ili kuwathibitishia kwamba hii iko sawa, tunaweza tukafanya hivi na mambo yakawa fresh.
Alright. Okay.
Kwa hiyo ni swala tu la watu kuzoea na kujua kwamba hichi ni kitu cha kawaida.
Okay.
Kama umeona hapa nimeachia, sijazoea, Keituga kaja na yeye kuachia video kesho yake, yani fresh na zote zinafanya vizuri. Kwa hiyo yani ile unyama.
Anyways, mashabiki acheni kugombanisha watu. Wao kupandishiana ngoma hawaoni ni shida, nyie ndo mnaona shida.
Kwani wametugombanisha wapi?
Wao wanalalamika kwamba mnapandishiana ngoma.
Hawa wanalalamika tu, hawajatugombanisha. Unajua wanatupenda. Yaani unajua ni kwamba wao wanataka ile time bwana, sasa hivi tunataka kumshambulia huyu.
Mwachiane nafasi.
Of course, lakini tuko sawa.
Bwana sema ni ngumu sana unajua kuridhisha mashabiki siku zote. Anyways, ni kawaida sana. Ila kuna stories ambazo zinaanzaga mwanzo tu mtu akianza safari yake. Mfano, ulivyoingia tu Kings, kila mtu alikuwa anawaza ataondokaje siku ya kuondoka. Sasa nataka uambie hapa leo. Hivi kwa maono yako, unafikiri ni sababu gani ambayo inaweza ikakutoa Kings?
Kings ikifa.
Kings ikifa ndo Vanilla ataondoka.
Sasa kama Kings itakuwa imekufa, ndo sasa kunakuwa hakuna Kings tena.
Okay.
Kwa hiyo automatically tu nitakuwa nimetoka mimi pia.
Okay. Kwa basi nafikiri umewapa majibu wale watu ambao walikuwa wanategemea kwamba safari ina siku maalum ya kuexpire.
Yeah, of course.
Anyways, Vanilla bwana, naomba uzungumze na mashabiki zako.
Mimi kiukweli sina mengi ya kuwaambia zaidi ya kusema tu ni kwamba mimi nawapenda na kauli mbiu yangu ni ile ile. Wewe ukiwa shabiki yangu, mimi nakuwa shabiki yako.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni shabiki wa mashabiki zangu. Kwa hiyo mimi hapo pia nakushabikia wewe.
Okay.
Alafu kitu kingine tunawaombea uzima. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka na kuwapa baraka njema na riziki pia, ili katika kutusupport pia mtusupport mkiwa katika utulivu. Unajua. Kwa hiyo ningependa tu kuwaambia pia lile jambo la back to back, mwaka huu tutafanya project nyingi sana ambazo zitakuwa ni za Vanilla. Unajua mwaka jana nimeapia kwenye project nyingi sana ambazo nimeshirikishwa sana.
Za King na kushirikishwa.
Kwa hiyo mwaka huu kidogo kuna bidhaa ambazo nimekuwa nikiziandaa, inabidi sasa zianze kutoka na muendelee kuenjoy idea za tofauti ambazo mimi pia sijai kufanya. Kwa hiyo tuseme huu mwaka una vitu vingi. Yeah.
Unyamwezi ni mwingi bwana. Bwana, shara nyingi sana ziende kwake Chucks Official, kasimama nyuma ya kamera, ndo producer tajiri kabisa wa show. Timu nzima pia waliokuja na Vanilla humu ndani, shara nyingi sana ziende kwao. Shara nyingi sana pia ziende kwa Vanilla kwa time yake ambayo ameibuka humu ndani. Nilimwambia kwamba mmekuwa mkiniuliza anakuja lini. So akaona you know what, acha nije alafu nionane na wanangu wa Spotlight. Kama alivyosema yeye mwenyewe ni shabiki yenu, kwa hiyo unyamwezi umekuwa ni unyamwezi, si ndio?
Sure.
Hopefully mmeenjoy sana. Shara nyingi sana ziende kwa Vicky pia kahusika kwenye makeup na TX Angel na Brian. Vanilla ulikuwa unasemaje?
Unajua nilitaka nikukumbushe lakini nikaona umemtaja mtu wa makeup kidogo.
Vicky. Anyways, mimi nichague ngoma tatu tumalize show. Ambazo nataka tuziangalie.
Inabidi nichague.
Masharti ni kwamba zinatakiwa ziwe na video alafu moja tu inataka kuwa ya Vanilla.
Aha. Sasa kwanza ya kwanza kabisa Deep in Love ya Keituga, unyamwezi kabisa. Kwa hiyo ni mahususi kwa wale ambao wako deep in love.
Wanaosubiri kuumizwa.
Alafu ngoma ya pili sijazoea ishapigwa hapa, lakini naichagua tena sijazoea. Alafu ngoma ya tatu.
Ngoma ya tatu, naweza nikakupa nafasi ya upendeleo.
Kamsikize Trace alitajwa kwenye moja kati ya wale masongwriters wazuri, si ndio?
Basi hilo limeisha.
Basi Trace it is na new project yake, tukapate kumsikiliza. Ngoma inaitwa Nimempata, ni bonge moja la joint, amejitahidi pia ametoa na video kali. Kwa hapa tuna mixture. Wale ambao wako in love nafikiri mmepata ngoma mbili, lakini wale ambao mmeumizwa, ngoma yenu moja ya Minute Vanilla inahusika pale ndani. Mimi na nyinyi tutakutana tena siku kama leo. Mnajua kama tuko hapa from Monday to Friday, na muda wetu wa kujidai ni 12 kamili jioni mpaka mida fulani via saa moja moja, kupeana zile updates za kiburudani, interviews na exclusive nyingi sana zinakuwa zinahusika humu ndani. So mimi kwa leo sina la ziada, tukaenjoy alafu we'll meet tomorrow.
Spotlight.